Pindi Waislamu watakapokuwa na chuki na kinyongo baina yao kwa wao, madhara ya kwanza yanayopatikana kwa Waislamu hawa ni kutengana, ni kufarikiana baina yao, vile vile nyoyo zao zinakwenda kuharibika na kusambaratika. Watafarruquha bisababi ma tahmiluhu min ghillin wa hikdin, na kutengana na kufarikiana Waislamu hao, sababu kuu inayowapelekea ni ile chuki na kinyongo ambacho kimebebwa katika nyoyo zao. Wa hadha huwa dau alladhi hadharana nabiyuna sallallahu alayhi wasallam biqawli, na hili ndilo gonjwa ambalo kwamba, na haya ndiyo maradhi ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha kwa kupitia kauli yake pindi aliposema, dabba ilaikum daul umami qablakum, limeenea kwenu nyinyi Waislamu gonjwa la watu waliokuwa kabla yenu nyinyi, alhasadu walbaghdau. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maradhi hayo ni ile hasadi ambayo tupo nayo leo Waislamu, walbaghdau, na ile chuki ambayo tupo nayo leo Waislamu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walbaghdau hiya alhaliqatu, na chuki ndiyo kinyoleo. Yani chuki ni kama mfano wa mashine aliyokuwa nayo Muislamu, ananyoa nywele zake ama anamnyoa Muislamu mwenzake. Ama inni la aqulu tahliku ash-sha'ra. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ama mimi mtume wenu, hakika yangu mimi sisemi hiyo chuki inanyoa nywele za wanadamu au Waislamu, walakin tahliku dina, lakini chuki hiyo inakwenda kuinyoa dini. Nini maana yake? Chuki ndiyo sababu na chanzo kuisambaratisha dini yetu sisi Waislamu, na hasa chuki hii inapojengeka kwa njia ya uasabia, njia ya ukabalia, njia ya ukabila. Watu wanapokuwa na chuki ya ukabila, moja kwa moja mahala hapo, sehemu hiyo haiwezi kuwa na ushirikiano, haiwezi kuwa na umoja, haiwezi kuwa na kusaidiana, wala haiwezi kuwa na maendeleo sehemu kama hiyo. Kwa sababu gani? Sharti Muislamu yule ambaye ameibeba chuki katika moyo wake amsaidie Muislamu mwenzake, ni awe ni kabila lake, ni awe rangi yake, ni awe ni mtu wa familia yake, lakini maadamu ni Muislamu tu hawezi kumsaidia. Kwa sababu gani? Ile chuki ya ukabila ambayo ameibeba ndani ya moyo wake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi sisemi ya kwamba chuki inanyoa nywele, bali nasema chuki inasambaratisha na kuuharibu Uislamu. Leo kuna sehemu nyingi zimebaki nyuma kwa sababu wale wanaongoza sehemu ile sio wazawa wa pale, sio kabila la pale, wananufaisha sehemu walizotoka, mahala walipotoka, wanafaidisha watu wao. Kwa sababu gani? Ya chuki ya ukabila ambayo imetanda ndani ya viongozi wale kwenye nyoyo zao. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, Allah jalla fi ula anasema, ya ayuha nnas, enyi watu. Kila mmoja anaingia ndani ya mwito huu. Allah anasema, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika yetu sisi tumewaumbeni nyinyi wanadamu kutokamana na maji ya manii ya mwanamume na maji ya manii ya mwanamke.
Au kwa tafsiri nyepesi kutokamana na baba Adam na mama Hawa. Kisha Allah akasema, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tumewajalia mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, lengo mubaguane, lengo mdharauliane. Hapana, litaarafu, ili tumjuane. Huyu ni Msomali, huyu ni Muhindi, huyu ni Muarabu, huyu ni Mdigo, huyu ni Mgiriama, huyu ni Mkamba, huyu ni Mjaluo. Litaarafu, mujuane tu. Baada ya kujuana, Allah akasema nini? Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika ya mbora wenu katika watu hao ni yule ambaye ni mcha Mungu wenu. Suratul Hujurat aya nambari ya 13. Madhara ya chuki ya ukabila ni mabaya sana katika jamii, katika Waislamu. Mwaka wa 6 wa kugura au kuhama Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa katika mji wa Madina, kulitokea tukio zito kupitia masahaba wawili. Mmoja anatokea Makkatul Mukarrama katika wale Muhajirin, na wa pili anatokea Madinatul Munawwara katika wale ambao ni Maansar. Huyu sahaba wa Maka alikuwa ni mtu wa kupenda mzaha ama mchezo, akampiga mtu wa Madina sehemu ya nyuma ya makalio yake kwa kutumia mkono au kutumia mguu, kama maulama wa hadithi wanavyosema. Baada ya kupigwa yule sahaba wa Madina akawaita watu ambao ni wa Madina, enyi maansar, njooni munisaidie. Na huyu wa Maka alivyoona wa Madina anaita watu wake, na yeye akasema, enyi watu wa Maka, njooni munisaidie. Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa anasikiliza maneno yale na mwito ule, akauliza, ni kina nani mpaka leo wana chembe za ujahilia? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, da'uha fa innaha muntinatun, acheni ukabila mliokuwa nao, acheni chuki ya ubinafsi mliokuwa nayo, acheni kubaguana mlikokuwa nako. Ukabila ni uvundo unanuka. Sasa leo ndugu zangu katika imani, Waislamu tunapokuwa na chuki baina yetu, chuki ambayo ikatawaliwa na ukabila ndani yake, wallahi hatuwezi kusaidiana wala hatuwezi kushirikiana katika lolote. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 2510. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2888.